Leo tarehe 27 mwezi huu wa 5 tumepata bahati hapa kwenye kanisa la Maombezi kwa Mzee wa Upako, bahati kubwa kutembelewa na mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu mpya Bwana Chalamila. Jambo jema kwetu, na pia tunamkaribisha Dar es Salaam.
Asante sana.
Tunaamini kupitia yeye usalama wa jiji letu utakuwa bambam, utulivu wa jiji letu utaendelea. Naamini mpaka mheshimiwa Rais amemteua amejiridhisha kwamba anaweza kumsaidia. Lakini pongezi nyingi sana zimwendee Mheshimiwa Rais kutukumbuka wana Dar es Salaam, kutuletea jembe hili Chalamila. Kwa Mheshimiwa Rais huko aliko apokee shukrani zetu sisi wakazi wa Dar es Salaam. Naamini kila mmoja katika nafasi yake tutatoa
Amen.
ushirikiano ili yale malengo mazuri ya Mheshimiwa Rais na nchi yetu yapate kutimia.
Asante sana.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana. Mimi kwa niaba ya Wakristo nao waongoza na ambao wananiongoza, tunakukaribisha sana.
Asante sana.
Tunakuhakikishia ushirikiano wa kiwango cha juu katika kutii sheria za nchi, bidii ya kazi, juhudi ya kazi, utamaduni wa nchi yetu, mila za nchi yetu.
Amen.
Tutajitahidi na Mungu atusaidie.
Asante sana.
Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Amen. Nashukuru sana.
Ndio.
Asante sana. Mimi nakushukuru sana Baba Mzee wa Upako. Kwa kweli nimefarijika sana kufika hapa ofisini. Kwanza kukusalimu, lakini pili kumshukuru Mungu pamoja kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonesha imani kubwa kwangu. Lakini wakati ananiteua aliniambia, kama unataka kuongoza vizuri Dar es Salaam, basi nenda kazishike hekima za wazee wako. Na hakunitajia kwamba utaenda kwa mzee gani kwa mzee gani, lakini kwa ujumla hekima ya mkuu wa nchi anapokuambia unamuona kabisa kwamba anakuelekeza mambo mazito zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kwamba nitawatembelea wazee wangu wengi pamoja na viongozi wa dini, lakini nikasema ni vizuri nifike hapa ili angalau niweze kukusalimu, lakini kukuomba baraka zako kubwa tunapoendelea kuongoza mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumepewa heshima hii, sisi bado ni vijana, lakini tunahitaji pia msaada mkubwa sana wa neema ya Mungu. Tuna jukumu moja kubwa ambalo Mheshimiwa Rais analifanya na ambalo kwa kweli halali ni la kuhakikisha anatimiza malengo ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Na sisi katika mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais anatekeleza miradi mingi. Na tatizo kubwa ambalo lipo ni kwamba Mheshimiwa Rais anatoa fedha. Kilichobaki ni kwetu sisi viongozi kuilinda ile fedha ambayo ametupatia. Kumekuwa kuna tabia yetu sisi viongozi kutafuta 10% kwenye kila miradi. Sasa huu ni uroho ambao mwisho wa siku tunamkosesha Mheshimiwa Rais, yeye asiweze kutafsirika vizuri kwa watu wanaoongoza. Kwa hiyo jambo lote sisi tukiliharibu, watu wanasema Mheshimiwa Rais ameweka wezi. Kwa hiyo hili muendelee kutuombea sana ili angalau mambo Dar es Salaam yaweze kwenda vizuri. Lakini jambo la pili ambalo nilikushalisema, sisi viongozi mara nyingi tunapopangiwa mkoa wa Dar es Salaam, mara nyingi tunaweza tukapata kiburi cha kujiona kwamba sisi pengine ni viongozi wakubwa kuliko hata kitu chochote. Sasa waendeleeni kutuombea heri, kwa sababu unapoyaona magorofa haya ya mkoa wa Dar es Salaam, wakati fulani huwa tunajisahau kwamba na sisi tuko juu ya magorofa hayo. Lakini kumbe ukweli ni kwamba watu tunaowaongoza wako chini, wala hawako juu ya magorofa hayo. Kwa hiyo tukijipandisha tukawa sawa na magorofa yalivyo, maana yake tutaacha kusikiliza wale watu wa chini, na mwisho wa siku Mheshimiwa Rais hataelewa watu wa chini wanataka kitu gani, kwa sababu mnyororo huo wa kuunganisha watu wake na yeye utakuwa umekatika. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la pili muhimu la kutuombea sisi ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini jambo la tatu sasa ni kumuombea heri Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais ana nia kubwa na ana nia njema. Nchi yetu ina makundi yake na makundi mengi, lakini nchi yetu pia ina watu wapenda maendeleo. Nchi yetu pia ina watu wanaokwamisha maendeleo. Lakini tumuombee kila la heri ili asichoke kwenye azma yake ya kuunganisha nchi kuwa kundi moja.
Sawa sawa.
Lakini zaidi pia watu wote ambao hawana nia njema na taifa letu, basi angalau waanze kuwa na nia njema.
Adhima na malengo makubwa Mheshimiwa Rais ni makubwa sana, na ndio maana nazidi kusema tukimwombea yeye taifa likawa na political stability, maana yake ni kwamba kwenye madhehebu na taasisi za kidini na zenyewe zitapata stability, kwa sababu ili uweze kukaa kanisani vizuri na kuhubiri unahitaji pia nguvu nzuri ya viongozi wa serikali kuilinda na kuitunza amani.
Sawa sawa.
Kukiwa kuna amani katika level ya taifa, kuna amani katika level za makanisa, kuna amani katika level za misikiti, kuna amani katika level zingine za kitaasisi.
Sawa sawa.
Kwa hilo ndilo jambo kubwa ambalo ni mimi nitaomba msituache na tukawaambie kabisa, ukawaambie na waumini wenzetu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana nia njema na taifa lake.
Sawa sawa.
Nakushukuru sana.
Ubarikiwe.
Asante sana.
Shukuru.
Asante.